Upate passport mpya lazima uwe na kitambulisho cha NIDA na una. Au yuko mfanyabiashara anataka kusafiri nje ya nchi kwa safari zake za kibiashara ambazo pengine akienda kule anaweza katuletea fursa kama nchi. Anataka passport, anakosa kwa sababu hana kitambulisho cha uraia. Au yupo kiongozi wa dini anatakiwa aende kwenye kongamano la kidini huko nje ya nchi, lakini anataka passport mpya, anakosa kwa sababu hana kitambulisho cha NIDA. Tumesema hizi kazi zinafanywa na binadamu, zinafanywa na watu ambao wanatakiwa pia waangalie na nature ya mtu anayeomba jambo hilo. Utaratibu uliopo, mtu hata kama hana kitambulisho cha NIDA, alishafanya maombi, kitambulisho kimechelewa, yeye kosa lake nini? Lakini watu wa NIDA tayari wameshatoa namba yake ya kitambulisho. Kwa maelezo niliyopewa mimi, ile namba inatambulika. Anatakiwa yule mtu akisema ile namba, serikali ina uwezo wa kuwasiliana, watawasiliana na watu wa NIDA confirm kama namba kweli ni sahihi ya mtu huyo. Inatosha kabisa huyo mtu kuendelea kupata huduma ya kupata passport yake ya kielektroniki. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba pamoja na dharura nyingine kama nilizozisema, ikionekana kuna uharaka, kuna mtu anakihitaji na tayari kitambulisho hana, lakini anayo namba ya kitambulisho, basi tutawataka watu wa uhamiaji waitumie namba hiyo kuwapatia watu huduma ili kuondoa manunguniko, kuondoa kero na kuwafanya watu waone hili jambo serikali imedhamiria kuondoa urasimu. Na nasema hivi pia, ukiacha jambo hilo, hata ikishindikana kupata passport ya elektroniki, bado kamishna wa passport na uraia anayo mamlaka ya kupatia passport ya zamani, ili mradi tu changamoto yako iende ikaishe, kwa sababu kazi ya serikali tunataka kumaliza shida na changamoto za watu wetu. Mimi kamishna wa passport ya uraia anafahamu, nimehangaika naye sana wakati mama yangu alivyokuwa anaumwa, maana mahitaji yalikuwa mengi. Yeye akahitaji passport, wanaomsindikiza, baadaye nikatakiwa tena nipeleke mtu mwingine. Bila ya serikali kuangalia hilo jambo kwa utu, labda pengine hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo nasema hivi kwa sababu ninao ushahidi na nimeona namna ambavyo wamekuwa wanatumia weledi na utu kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania hawakwami kwenye masuala ambayo yanatija kwao, lakini pia na kwa taifa letu. Kamishna, karibu weke msisitizo kwenye hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo la uhamiaji ni kumsaidia mwananchi na si kumkwamisha. Kwa hiyo mwananchi anapokuja kama anakuwa hakupata kile kitambulisho physically, kama anacho hicho hapo, huwa tunamuuliza, je, umeshajiandikisha NIDA? Akisema ndio nishajiandikisha, tumwambia tuletee tu ile namba, sisi tutaendelea kupa huduma. Na wakileta ile namba tunawapa huduma. Lakini pia kuna mwingine anakuambia hata kujiandikisha bado, eneo ninalotoka NIDA bado hawajafika, lakini ana safari ambayo ni ya dharura sana. Kwa sisi tunachofanya ni kuthibitisha ule udharura wake. Kwa mfano mtu anakwenda matibabu, huwezi kumwambia tena sasa ondoka nenda NIDA kajiandikishe kwanza wakati anaumwa. Kinachotakiwa ni kumsaidia kuhakikisha kwamba anakwenda matibabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo huwa tunasaidia wananchi. Nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba hautashindwa kusafiri kwa sababu umekosa kitambulisho cha NIDA. Ili mathalan tujue kwamba safari yako kweli ni ya dharura, huna muda wa kwenda NIDA kuchukua kitambulisho. Tutakusaidia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru.
Saidia katika harakati zetu tunazoendeleza nazo za kulinda amani ya nchi hii, hasa kwa kufanya control na udhibiti hasa ya hawa wageni wanaopenda kujipenyeza ndani ya nchi yetu pasipo kufata taratibu za nchi. Na kuombeni sana wananchi kwamba hii Tanzania nzuri kama ilivyosemwa na Baba Askofu pale, hii Tanzania nzuri ni yetu. Kwa hiyo hii Tanzania hii iendelee kuwa nzuri, lazima tuwepo sisi watu tulio wazuri ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wa mkoa wa Arusha kwamba hatuwapendi, si kwamba hatuwapendi watu, tunawapenda watu, tunawakaribisha kwenye jamhuri yetu, lakini kwa utaratibu ulio bora kabisa uliowekwa na viongozi wa serikali kwamba kila mtu anapokuja lazima afuate taratibu nzuri Ambazo ziko wazi na ambazo ni rahisi sana. Lakini sasa humo kwetu kuna watu wanakengeuka, aidha kwa tamaa ya vipato au sijui kwa tamaa ya kutaka kutuharibia nchi yetu. Ni wale wanaopenyeza watu, wengine wanaishi humu humu, wengine wanapitisha ndani ya nchi yetu kuwapeleka nchi za nje. Nchi yetu hii ni kubwa. Naomba niwaonye na niwaeleze ukweli kwamba hawatafanikiwa kwa sababu nchi yetu kwanza ni kubwa. Sisi vyombo vyote mnavyo tuko mbele yenu hapa. Tunafanya kazi moja tu ambayo ni kusimamia usalama wa watu wetu na mali zao na waishi kwa amani ili wapate maendeleo.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa.